Huyu sasa ambaye nilienda, yule alinipa moyo. Najua kuna mara pengine tunasema hivi kwamba shetani pia anakuvutia. Anakuvutia uje kwake, lakini baadaye anakuaibisha. Basi ndugu yangu, ni kwamba kilichotokea pale tena, yule nilienda kwa yule mganga yule, tulifanya mambo makubwa sana. Yaani yule tulifanya mambo makubwa.
Mambo gani sasa? Nielezee.
Manake mambo makubwa. Kitu cha kwanza ambacho tulikifanya, yule aliniambia nikatafute kondoo. Kondoo mweusi. Anatakiwa afike pale, lakini ile kondoo inatakiwa azikwe mzima kama alivyo, bila kuchinjwa.
Bila kuchinjwa.
Yaani awe mzima hivyo hivyo, ila anatakiwa mzike. Tukamchukua yule kondoo, tukamwekea dawa, kwa sababu kuna mara pengine ilikuwa inatakiwa itumike njia mbili tofauti. Tuagize lile kondoo liende livuke barabara. Ndio maana huwa wanasema hivi mara nyingi sana, kwa mfano kama madereva wa magari pia inatakiwa wawe makini sana pia, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo unaweza kukuta kimetumwa, lakini wewe tu kwa sababu na mwendo wako na ujua wewe huyo. Tulikuwa tunaagiza, tulikuwa na njia mbili, tumzike ile kondoo mzima mzima au tumwekee dawa abadilishe kuwa ana utofauti kwamba akienda kuvuka barabara akigongwa na gari, yule atayemgonga manake inatakiwa ile gari ianguke na yeye afanyaje? Afe. Ndo kazi
Imeisha.
imeisha. Tukatafuta njia ipi ambayo inaweza tukaangalia. Sasa tukaangalia kwamba wapi tunaweza tukamwagiza ile kondoo. Manake na kondoo unaweza ukamtoa hapa saizi mahali hapa ukatengeneza kila kwa mfano kondoo labda kuna mtu ana kondoo jeusi Mbeya, Arusha, Tanga, si ndio? Lakini hapa wewe umenuiza kwenye kondoo jeusi kwamba huyu kondoo mweusi tunataka asababishe nini? Ajali. Ukimwekea dawa huyu, kama mahali pale ulipo hamna gari, hamna nini, yani yule hata tu baskeli akipita anataka fanyaje? Aigonge ile kondoo ili naye aondoke. Sasa kilichotokea ni kwamba tulitumia njia moja, tukasema ni heri tumzike mzima mzima. Unaona? Tukachukua dawa za kutosha, nyingine tukampa ile kondoo tukamwekea mdomoni, na mimi pia nikachanjwa. Sawa, nikanywa dawa zingine ili ujasiri huo uwepo. Pewe jembe, ukachimbe, ukamfukile mnyama kama alivyo, akiwa analia hivi hivyo. Tena usimfunge, wewe mshushe tu, ukishashima ile shimo unamdumbukiza pale, alafu unamfukia. Baada ya kufanya yale sasa, tukafanya yale mambo, tukainuka pale, ilikuwa ni saa 7 usiku pia. Maanake mambo mengi sana tulikuwa tunayafanya usiku, kwa sababu tukihitaji tu, anasemea kwamba ukifanya mchana, ukifanya usiku ndio kila kitu mambo yanakaa sawa. Maanake usiku zaidi ndio mizimu huwa inafanya kazi sana. Kita mzimu huyu anakuja, nini na nini anakuja.
Ulikuwa ni usiku wa saa ngapi huo?
Ni kuanzia saa 6, saa 7 mpaka saa 8 tunafanya kazi. Siku hiyo kiukweli tulienda tukafanya sana kazi, lakini nilienda pewa jembe, nataka nichimbe shimo ambalo yule mnyama nataka nimzike. Lakini nikaja nikachimba kweli, nikamzika yule mnyama kama alivyo. Nikamchukua yule kondoo tukamwekea dawa na nikamfukia. Baada ya kumfukia akanipa yule, hakunipa masharti yetu ndio alikuwa ni yale ya kumzika yule mnyama, nimnunue mnyama lakini tuje tumzike Lakini pia hakunipa mengine tofauti na lile, ila tu akaniambia unatakiwa wewe uchukue hii dawa sasa uende nyumbani kwako utumie kuoga, na pale mlangoni uweke katikati ya nyumba, yani ndani kwako pale sebleni, inabidi chimbe katikati pale uweke. Basi yule alivyoenda akanipa wiki, alinipa miezi, alinipa wiki 3, akaniambia jambo lako sasa utaanza kuona mambo yanakaa sawa.
Baada ya wiki 3.
Wiki 3. Basi nikakaa wiki 3, wiki 3, wiki 3. Zimetimia wiki 3, nikaanza kusubiria labda majibu yanakaaje. Kiukweli ndugu yangu ni kwamba mambo yalianza kubadilika. Mambo yakaanza kubadilika. Kila ninachokifanya kinakaa sawa. Nikanunua ng'ombe mmoja, ng'ombe wa pili, wa tatu, ng'ombe wa nne. Hapo tayari nimeshafanyaje? Nimeshaanza kuona mambo yamekaa sasa, nimeanza kuona mambo yameanza kukaa vizuri. Nikaamini kumbe kwa mganga kuna mambo safi kule. Kama nimepata hata ng'ombe watano na mimi nilikuwa nalilia ng'ombe watano, basi inatakiwa sasa niongeze kitu hapo.
Dawa niongeze madawa.
Sasa niongeze sasa madawa kwa kasi. Ili nifanyaje?
Ufikie idadi kama ya mzee kule mang'ombe 400 elfu ngapi huko.
Nimpite, sio tu yani nimpite. Manake niwe na kiwango cha juu zaidi ya mzee. Basi kweli akanipa matumaini miezi 3, 4, nikakaa kama miezi 8. Sasa kama mwaka mmoja pia. Baada ya mwaka mmoja nikasema mambo yamekaa vizuri sasa. Nishakuwa na ng'ombe wangapi hapo? 5. Mambo yako vizuri kabisa. Yaani kila nikinunua ng'ombe hapati shida.
Wala hafi.
Manake walikuwa na tatizo ya kufanyaje? Ukiwa na ng'ombe manake walikuwa wanakufa. Lakini kwa wakati ule tena nilivyokuwa nanunua walikuwa hawafi. Mwaka mmoja nikakaa kwa utulivu kabisa. Lakini baadaye, baada ya mwaka mmoja jambo likageuka. Jambo likageuka tena, ligeuka kwa kasi, manake kwa siku moja unapoteza vitu vya kutosha ambavyo maumivu yako wewe mwenyewe unajisikilizia, manake unatakiwa sasa urudi kwa kasi. Kama kwa mganga inabidi urudi kwa kasi, sio za nchi hii. Manake mpaka nikapiga hesabu kwamba ningelijua ningeuza tena zile ng'ombe ningeenda kwa mganga tena. Lakini kilichotokea ni kwamba wale ng'ombe tena walikuja kufa. Tena walikufa vibaya.
Au watano.
Yaani wale ndio walikufa vibaya. Yaani afadhali wale walikuwa wanakufa moja moja. Kuna majani fulani yanaitwa manyonyo. Mti nyonyo naifahamu.
Nyonyo.
Yale mamiti ya huwa yako bondeni. Ng'ombe huwa akila na anakufa. Ng'ombe akaingia bondeni ameenda kula majani huko. Siku hii akaondoka ng'ombe wangapi?
Wanne.
Siku moja zikaondoka ng'ombe 4 kwa mara moja. Yaani zimekufa.
Ulikosea masharti ama ilikuwa bahati mbaya? Au kuna sharti au kupewa masharti uliambiwa tu ndio hivyo basi wewe.
Akwamba wewe kaa tu miezi 3 mambo yatakaa sawa. Basi.
Ulikosea nini sasa hapo?
Kitu ambacho mimi nilichoona baada ya kufanikiwa pia sikurudi.
Ah,
Ndio nilichoona kwamba baada ya kufanikiwa sikurudi tena kwa yule, ila alivyoniambia miezi 3 na mimi nikakalia miezi 3 na mambo yangu yakaanza kwenda. Alivyoanza kwenda nikakaa, sasa sikuendelea tena.
ukajisahau tena.
Kwa hiyo miezi 3 mwaka mmoja mali ilivyoanza kukaa sawa, sikurudi tena. Ng'ombe 6, mmoja ya 6, tuseme alikuwa kama 7 kwa sababu wawili walikuwa wameshazaa, wengine walikuwa wadogo wadogo. Umeona? Kwa hiyo baada ya kutokewa na lile tena ng'ombe zimekufa sasa. Whoop, 4 kwa mara moja. Kubwa zimebakia, imebakia moja na vitoto viwili. Ng'ombe 3 maana yake. Na yenyewe 3 maana yake tudogo dogo na kubwa hii ambayo kama ukiuza utauza 500,000.
Moja.
Ila hizi zingine huwezi kuziuza, ni vitoto sana.
Zimeacha kunyonya mama za mtu, zimekufa. Basi kilichotokea pale sasa ni kwamba mazingira sasa nikaanza tena kuwaza imekuwaje hivi, inatakiwa nirudi tena kwa mganga.
Mm. Mm. Yule yule.
Sitaki kwenda tena kwa huyo huyo, lakini niende kwingine.
Sababu yule ushamkosea.
Yes, yule umeshamkosea, unaenda kufanya nini? Kana kule hakuna maana. Kwanza huyu ni kana sio mzuri.
Mm.
Mtu mzuri siku zote angekufuata akwambie. Sasa mtu mbaya tena, mtu mzuri anawezaje yeye kukuharibia maisha yako moja kwa moja? Inatakiwa yeye ndiye akwambie bwana fanya hiki. Sasa amenyamaza. Ikatokea katika mawazo na utulivu na kujisikia vibaya, ng'ombe tena kufa, na maumivu yangu mimi ya furaha yangu ilikuwa ni ng'ombe. Baada ya hapo
Mm.
nikachukua mazingira ya kuuza tena yule mmoja aliyebakia, ili niende wapi?
Mm. Kwa mganga.
Kwa mganga tena. Nikaondoka. Yule rafiki yangu yule ndio alikuwa sasa tatizo, afadhali wengine wote tuseme. Yule ndio alikuwa moto.
Mm.
Manake siku ya kwanza nimefika, kanipa dawa, nimeoga.
Mm. Mm.
Nilipopewa dawa nimeoga, kuna dawa alinipa, nikamwambia nikioga
Mm.
kuna nyota zako zinarudi, ila utaona tu mwili wako na vitu vitajitokeza. Unajua mtu akikwambia kuna vitu vitajitokeza, sasa na wewe saizi ndugu mtangazaji, wewe ukajitokeza kwamba bwana ukipita njia hii kuna kitu fulani utakiona.
Mm.
Kuna haya, kuona nyoka, kuona simba, utaviona hiyo njia yote. Lakini sasa ile ndugu yangu, yule mganga nilipofika akaniambia, bwana chukua hii dawa sasa, kuna utaoga, ila kuna vitu vitatokea.
Mm. Mm.
Utafanyaje? Utaanza kuona majibu yako, utaanza kukaa sawa, lakini nyota yako itaanza kurudi, maana ulichukuliwa nyota. Sasa sijajua nyota baba yangu naye nyota au ilikuwaje? Kwa sababu mzee yeye hakufuatilia nyota, ila yeye alifuatilia utajiri. Huyu yeye ananiambia nyota imeibiwa. Sawa. Nilipewa dawa nikaoge.
Mm.
Lakini dawa nilienda kuoga, rafiki, kama sio mvumilivu,
Mm.
itabidi uage dunia. Manake unaoga dawa, yani ukiweka mdomoni ingekuwa tamu sawa, ikiwa chungu utasikia, kama pilipili sawa. Lakini ile dawa nilivyooga usiku, mwili ulikuwa na choma choma wote
Mm. Unachoma choma kwa maana ya kama miba hivi.
kama miba, yani kama mtu fulani ambaye mguu umekufa ganzi, manake mwili wako wote, mwili wangu wote ulikufa ganzi.
Mm. Mm.
Maana yake siku siumwagi mimi, sijai kuumwa, lakini kaona mwili siku mzima, usiku mzima, saa 8 usiku mpaka naamka asubuhi saa 12, baba, sio mateso hayo.
Unachomwa.
Nachomwa ovyo ovyo, nachomwa mara nikifumba macho naona kama niko sielewi nilipo, yani naona watu tu wengi lakini sielewi wako wapi hawa watu na mimi niko wapi. Lakini bado unakuta naona nakimbizana hawa, nakimbizana na huyu, nakimbizana na ng'ombe, nakimbizana na makondoo. Yule kondoo ambaye nishamfukia namuona tena huku, nimemuona tena. Sasa nikasema huyu jamaa ganga manake alinipa dawa ili anirudishe picha za nyuma
Mm. Mm.
nilizozifanya au ile dawa kwa siku ya kwanza nilivyooga nikarudi, akaniambia utarudi kesho.
Mm.
Nikarudi tena, nikaja nikamwelekeza.
Mm.
Nikamwambia mzee, dawa ile ulionipa kiukweli imetokea 1 2 3 1 2 3. Akasema ha, hapo sawa, sasa ndo dawa inafanya kazi. Akasema sasa hapa kiukweli
Mm.
sina la kufanya, inabidi nivumilie mwanaume. Mwanaume nivumilie.
Mm.
Akaniambia basi sasa kwa sasa hizi kuna dawa nyingine nitakupa
Mm.
ili ukaitumie tena kwa mara mwisho, ila kesho kuna masharti ya mwisho kabisa tunakupa, sababu alinipa siku 3 yule sasa. Yule alinipa wiki 3, huyu amenipa siku 3. Maana kila mmoja anaenda tofauti wake, maana yake akajionyesha ana uwezo mkubwa kuliko yule. Huyu sasa akanipa dawa nyingine, akaniambia bwana, pita njia hii hapa. Pita njia hii,
Mm.
utachokutana nacho njiani usikikwepe wala usikikimbie. Wewe nenda tu. Kutana nacho, yani kinakuja na wewe nenda. Asi mwanaume nikajifunga mkanda, nikajua sasa kanipa karatasi tu hii, kanipa tu dawa, kaniambia weka mdomoni.
Mm.
Nikafika njia panda pale, kuna dawa nikaweka mdomoni, inabidi ninyoke. Wakati naenda, rafiki yangu, nataka nikwambie kilichotokea.
Mm. Mm.
Hapana. Kilichotokea ni kwamba wakati nimetumia ile dawa kuiweka mdomoni, kuna vitu sasa inabidi nikutane.
Mm.
Kuna kitu ambacho kuna sehemu aliniambia ukifika pale
Mm.
unapotembea kuna kitu utakutana nacho, ila usikikwepe. Wewe nenda tu. Hata kama kinakuja kabisa hivi unakiona. Baada mimi ya kupewa ile dawa, nikaambia ukifika njia panda pale utaweka dawa yako mdomoni.
Mm. Mm. Mm.
Ila tembea kwenye hiyo njia, hakikisha utachokutana nacho usikikwepe.
Mm. Mm.
Yaani jitahidi na uwe kabisa, kama kweli una shida utatulia.
Mm.
Basi wakati ninapotembea nikafika ile eneo langu la tukio ambalo nataka sasa niweke ile dawa mdomoni njia panda, nikachukua ile dawa nikaweka mdomoni. Rafiki yangu nafika mbele kidogo, najua unaifahamu snake, nyoka unaifahamu vizuri, kobra, si tuseme ni kobra, si ni nyoka gani, wale wa kusimamisha vichwa hivi.
Ya nyoka na
Unaiona mashine njia unayepita, na njia yenyewe sio kwamba labda ni kubwa,
mm.
njia tu ndogo, njia tu ndogo, njia za vijijini.
Njia za vijijini zile. Mm.
Lakini rafiki yangu naangalia hatua moja mbele, kama urefu hapa na pale, kitu nilichokiona, naona kitu kimejaa barabarani, afu ndo kinapita njia hiyo hiyo na yuko spidi.
Mm.
Yaani yule nyoka anakimbia akiwa anakuja kwangu, amesimama hivi, kichwa kimesimama, alafu
Ukubwa wake ukoje huyu nyoka?
ni mkubwa, ni mkubwa saizi nahisi kwenye mkono huu, maanake ni mkubwa, ni joka.
Mm.
Maanake ukiambia joka, kuna kanyoka, kuna joka. Sasa kuna joka lingine ambalo hata kama mwanaume lazima utembee, utafute
Ilikuwa ni joka hilo.
njia ya kulalia. Joka jeusi, kobra, wanasema ni kobra, sijui wengine wanasema kobra.
Na rangi gani? Mm.
Basi wakati ile nilipokutana na ile kitu, vop, kwa mara moja
Mm. Mm.
nikajitahidi kimbia naye, nikajitahidi kutulia na mimi. Limekuja, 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 nimefika pale miguuni, nimejitahidi, nikataka kuruka. Sasa mwanaume nimefikiria huko ng'ombe, nikiruka nimeruka ng'ombe hapa. Yaani nikiruka nimeruka ng'ombe hapa.
Kiruka umeruka utajiri.
Yaani manake hapo kwenye utajiri ng'ombe.
Akili yako yote inawaza ng'ombe.
Se. Hivyo kuja kuinuka hivi, anatembea hivi. Yaani nilivyofika tu size ya miguuni hapa, kama inataka kung'ata, ngoma ikapotelea miguuni hapa.
Wewe muda huo ulikuwa umesimama ukiwa
Anatembea, sio hautaki usimame umsubirie, nataka utembee ukutane naye.
anatoka kule anakuja kwako, mnakutana katikati, na wewe hutakiwi kusimama, hutakiwi kurudi nyuma, unatakiwa umface.
Nakana wewe katikati hapa. Na hautaki kurudi nyuma. Macho kwa macho hivi. Sasa wewe ni mwanaume na shida yako huku unaangalia, kuna ukiangalia nyuma yako unatamani ng'ombe.
Mm.
Kwa ukiruka tu bado umeruka ng'ombe.
Yaani ukiruka tu.
Na wala ukikimbia nyuma umekimbia ng'ombe.
Sasa vipi hapa? Manake nilipofika pale likajaa, lilipokaribia tu kufika
Mm.
nikapotelea miguuni.
Ujasiri huo ulikuwa umeutolea wapi? Kama kuna dawa alikufanyia ukawa na roho ya kijasiri, ama ulikuwa ukifikiria ng'ombe na utajiri ndio ulikuwa inakufanya usiogope chochote?
Kilichofanya cha kwanza
Mm.
ni kwamba nilikuwa nawaza sana utajiri.
Mm.
Kwa hiyo chochote ambacho nilikuwa nataka, chochote nilikuwa nasema niko tayari. Lakini kwa hiyo ya kwanza nilokutana naye hiyo, lakini ilinitingisha kidogo, japo nilijitahidi, lakini ilinitingisha.
Mm.
Ila baada ya lile tukio kupita pale, kiukweli baada ya kukutana nalo likapotea,
Mm.
aliniambia ukienda hatua mbili rudi, likatoka.
Mm.
Lakini mganga akaniuliza, nilivyotoka pale akaniuliza, vipi, umekutana nacho nini? Unatakiwa usiseme,
Alikwambia usiseme, akikuuliza usimjibu ama?
ya usimjibu kwa wakati ule.
Mm.
Nilipofika pale, vipi, umekutana nacho nini? Nikamwambia kitu cha kawaida tu. Inabidi useme kitu cha kawaida kabisa, yaani hakuna kitu cha kutisha.
Yaani kama hakuna kitu ambacho kimetokea, kama labda ulikutana na kuku au mtu, yani ni
Yaani unaweza ukasema, yaani kuna lugha yake kuna kitu chake anakitumia, anasema yaani lugha nyingi, maana yake kitu chake anataka ukifanye cha kawaida, sio kigumu. Maana yake hata wewe kitu chochote ambacho hata sasa hizi ukikutana na mwanajeshi yeyote, ukimuuliza swali lote labda kuhusu mazoezi na vitu kama hivi, atasema mazoezi ya kawaida kabisa, sio magumu, ila ni magumu.
japokuwa kuna msoto wanapitia pale.
Ehe. Lakini kufika pale yule sasa alivyoniuliza, vipi, umekutana nini huko?
Mm.
Nikamwambia kawaida sana,
Vitu vya kawaida tu.
vitu vya kawaida. Lakini rafiki yangu, yani pale na hadi akili ya kutafuta ng'ombe iliisha.
Kijasho chembamba kilitoka.
Yaani hadi akili ya kutafuta ng'ombe
Mm.
ilianza kukata. Maanake kutoka pale nilianza kupokea picha ya nyoka, sio ng'ombe tena.
Mm.
Unajua kuna vitu vingine unaponunua gari unakuwa na rangi ya gari yako, lakini ile gari ukiona umepata nayo ajali, hata ukianza kuiendesha tena kwa kesho yake hutakuwa na picha ya gari, utakuwa na picha ya ajali. Kwa hiyo ndicho kilichotokea kwangu. Manake nilianza kukaa na picha ya nyoka tu, kwamba sijui sasa hii nyoka sijui itanifuata nyumbani tena, sijui itakuja tena nyumbani mzee, au ndio yatakuwa maisha yangu ndio haya.
Mm. Yaani ndo maisha yangu yatakuwa ndo haya tu.
Kaniuliza vipi, nikamwambia kawaida tu mzee.
Mm.
Nikamwambia basi wewe utaenda kulala,
Mm.
asubuhi tena utakuja. Nikaanza kuwaza sasa nitalalaje leo? Manake anaweza akaja tena ile nyoka kalala kwangu tena.
Mm.
Lakini kilichotokea, mimi nimelala, asubuhi nikaamka. Kabla sijaamka kuna kitu pia kilifanyika pia kwa usiku ule. Ilikuwa na kuna sauti waliziweka. Kuna sauti iliwekwa ikawa ng'ombe zinalia ule usiku, mimi nikilala zinalia
Milio ya ng'ombe kabisa ile.
ma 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 bu ma ba ba.
Unazisikia?
Kumbe naondolewa nini? Yale mawazo ya nini, ile joka lile mzee.
Ah, kumbe kile ulichokuwa ukikiwaza ukikifikiria wao wanafahamu.
Wakaanza kukiondoa kile.
Wanakufanyia counseling sasa.
Wanaanza tena kufanya, wanaanza kufanyia, si ndio tuseme wana flash.
Mm.
Maanake flash ya mwanzo ilijaza virus ya nyoka tu. Sasa ili tena nirudi, inatakiwa nitengenezwe tena upya, ili tena baadaye nianze kuona aha, kumbe jambo fulani tena linaonekana, kumbe nijipe tena moyo.
Ndio. Mm. Mm.
Sikia hiyo siku hiyo usiku mzima nasikia ng'ombe tu, nikiamka siwaoni,